Hapo nimekamata mioyo ya watu. Pendo la upendo wa kwanza ule unasema mama silali, nakuona kwenye glasi nikinywa na kuona wewe. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Ule unasema ya kwamba jamani, sili mimi kwa ajili yako. Eh? Na yeye anapiga simu anakwambia nataka nikuone tu, uje, jitahidi uje. Penzi la kwanza hilo tunatakiwa tulitunze, tulilinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Likipotea hilo, tutanyoshana vidole, tutatukanana matusi, tutaonana wewe haufai, tutaitana majina wewe shetani, utaanza kusema nilikosea. Hujakosea. Upendo wa kwanza uko wapi? Eh. Na ndio hiyo, kama msipokuwa makini, ndoa inakufa my friend. Kinara kinafanya nini?
Inatolewa.
Kinang'olewa. Mtu anasema naona mimi nioe mwingine, huyo mama hanifai. Na baba mama naye anasema huyu baba hapana, huyu baba ananitesa, huyu baba anaishindisha na njaa, huyu baba ananifanyia hivi. Eh, nakumbuka sasa tumeoana sasa kwenye uchumba hapo sasa tumeoana, bado mapenzi ni makali sana. Yaani alikuwa huyu mama akiona nimesimama na mwanamke kirudi nyumbani anaanza maswali. Yule aliyesimama naye pale ni nani? Mlikuwa mnaongea nini? Wanaweza eh?
Hati miliki
Eh, imekamatika. Eh? Uko wapi? Na mimi akichelewa dakika 5 ulikuwa wapi? Yaani penzi lile la kwanza likipotea, wapendwa, mwanamke anakuwa shetani, mme anakuwa ni punda. Eh, ana masikio na masikio kama ya punda wewe. Yaani wewe huna akili kabisa. Kwa nini? Kwa sababu shida sio hana akili, tatizo ni upendo wa nini? Wa kwanza umetoweka. Kwa tuangalie sana penzi la kwanza lisipotee, tuimarishe ule upendo wa nini? Wa kwanza, first love, ule upendo wa kwanza, jinsi ulivyokuwa unamuona wewe mwanamke, jinsi ulivyokuwa unampa maneno matamu, jinsi ambavyo ulikuwa unamthamini na jinsi alivyokuwa anakuthamini. Tunafika mahali pendo la kwanza likiondoka, humjali tena huyo baba, humthamini tena huyo, humthamini tena, unamuona wa kawaida. Sasa hapo ni changamoto. Lakini pia namalizia kwa kusema hivi, siri ya ndoa iko kwa Mungu.
Amina.
Zaburi sasa, twende kwenye Zaburi hapa. Zaburi ya 128. Hii ndio zaburi yangu huwa naipendaga ya ndoa, na kila ninapofungisha ndoa huwa lazima nisome hii zaburi. Asante. Hakika wamama wamehakikisha maji yamekuwepo. Wamama hawa, wamama. Zaburi ya 128. Asanteni kwa kurekodi, mwende mkazisikilize vizuri. Na mimi leo tutarudi tutaanza kuhojiana na huyu mama. Nani ameutupa upendo wa kwanza? Ni wote au ni mimi au ni yeye? Eh. Zaburi.